Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana na hii hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Kama unaweza kuona hapa tupo na washikaji wawili wameweza kutokelezea, wamewaka. Tupo sehemu kama unavyoweza kuona, tupo ni sehemu ya tukio, watu wamevaibuka, watu wamekula, wamekunywa, wamesaza. Nikaona sio mbaya, acha niweze kuongea na viongozi ambao watu ambao wamewezesha sherehe hii hapa iweze kuwa kama hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu.
Jana fulani ametula.
Tunamshukuru Mungu kidogo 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 baba.
Umezingatia sana. Huwa pati kama hizi ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia kabla ya kuja?
Ya, kwanza vitu ambavyo huwa navizingatia kwanza ya ni kupendeza, kwa sababu mimi ndo kiongozi mkuu. Sasa nikija kwenye muonekano wa kawaida au watu wanaweza kanichukuliaje? Sasa ya lazima nije kwanza nimejitengeneza mimi mwenyewe kwanza, nije nimejiangalia hivi nikifika watu watanionaje ambao nawaongoza.
Right.
Yeah.
Tukienda haraka haraka hapa, vyote kiujumla hapo umeweza kuvalia shilingi ngapi?
Kwa ujumla hapa ni kama 100,000 hivi.
100,000.
Yeah.
Nakubali sana.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho unahisi kimekosa hapa?
Yeah, kwa kitu ambacho kimekosa ya kama chain, cause mimi so mpenzi sana mambo hayo lakini.
Alright.
Yeah.
Ndio maana hawajaamua kuja na chain.
Yeah.
Sio bana. Tuende upande wa pili hapa, wewe unakuwaje?
Yeah, kama kawa.
Harakati.
Show mzee.
Nyamwezi.
Yes sir.
Jina nani?
Rich boy respect the OG.
Alright.
Yes.
Kwa tukio kama hili hapa, wewe umesimama kama nani?
Mimi ni katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Yes sir.
Mbele ya yote una lipi la kuambia?
Kwanza mimi nimefurahi kwa ujio wao, yani wana umoja wetu, tumefurahi sana kwenye kusherehekesha wote, tumekuja wote kama tulivyoambiana. Inshallah nafurahi sana, nashukuru.
Mimi nimefika pale mimi mwenyewe sijaelewa, ndio maana nimeamua niwacheki hapo. Tuambie kwamba sherehe hii hapa ilikuwa inahusiana na kitu gani?
Kwanza sherehe ipo kwa ajili ya wanafunzi ambao tumehitimu mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo tupo wote kama wana umoja kiufupi.
Okay.
Yani kwa hiyo tuseme ni ya wana umoja, wana sayansi. Ya ndio sherehe inahusu hivyo.
Wanafunzi tukiangalia wanafunzi ndo wanafunzi wote ambao waliweza kuhudhuria hapa ndo waliweza kufika wote au kuna wengine ambao hawajaweza kutokelezea?
Unajua huwezi ukampangia mtu shida kwenye maisha bro. Maana mimi najua tupo wengi sana wana umoja, wana sayansi tupo wengi. Kwa labda ambao walifika hapa ni wachache, labda ni wengi, siwezi nikaeleza, ila tupo wengi sana.
Mpo wengi sana.
Yeah.
Twende kwa kiongozi hapa. We hapa kwenye sherehe umekuja kama nani?
Yeah, mimi ndo kiongozi mkuu. Yeah, yeah, mimi ndo president.
Katibu. Zaidi sasa tutamani kwanza kujua we kama president, tuambie hili group linalenga vitu gani?
Yeah, hili group linalenga umoja ambao yani wanasayansi ambao tulihitimu mwaka juzi. Yeah, tulihitimu mwaka juzi lakini tukaona tusiwatenge wenzetu cause na wenyewe ni wadogo zetu na pia wana kesho na kesho kutwa watahitimu pia, wataenda wapi? Kwa hiyo tukaona tutengeneze umoja na wao pia tukaongeza kwenye umoja wetu ambao tupo.
Right.
Ndio.
Tumeona sherehe ilikuwa ni kubwa sana. Huwa mligharamika kiasi gani mpaka tuweze kuona vitu ambavyo tumeweza kuviona kwa siku ya leo?
Ya, sherehe hii tuligharamika kiasi kikubwa sana yani, kwa sababu yani nikisema ni kwa pesa ambayo imetoka hapa, ni pesa ndefu sana. Ni pesa ndefu sana.
Hivi group hili ni mtu gani ambaye alileta idea mpaka group hili likaweza kuundwa?
Ya, group hili ya ni watu kama watatu ambao walileta hiyo idea. Ndio.
Ilikuwaje?
Ya, yani tulikaa chini kwanza. Ya, alikuwa mimi na Sensio na naweza nikasema na Richard hapo. Ya, tukaona kwa nini yani tumetengana siku nyingi hatuonani na sisi ni wana umoja pia. Kwa nini yani tusitengeneze kitu chetu cha umoja ambacho kitakuwa kinasababisha kila muda tu tunakutana kukiwa kitukio fulani. Ya, na tu tunasaidiana kwa ajili ya matatizo madogo madogo. Mwenzetu ana sherehe, kwa nini tusiende kumsupport? Mwenzetu ana tatizo, kwa nini tusiende kumsupport? Ya, ndio sababu kwanza kutengeneza umoja wetu. Ndio.
Fraternity ni miongoni mwa shule ambazo zinasifika kuwa na wanafunzi wengi, lakini hapa tumeweza kuona baadhi ya wanafunzi. Hao ndo uhakika ndo wanafunzi wote ambao mliweza kuhitimu nao?
Hapana, hapana, sio wote.
Kwa nini wengine hawajaweza kutokelezea?
Ya, wengine ni kwa ajili wengine wana matatizo, wengine wamekumbwa na majukumu yao makubwa tu, lakini kuna wengine washa kwenda mbele ya nani ndo anaita kama nchi ya tatu huko. Ndio. Yeah.
Ni kitu gani zaidi na mnakilenga kwenye hili group, mnatamani lifike wapi?
Ya, tunahitaji lifike mbele zaidi na sio hapa tu. Ya, ni kwa sababu ya kuwa na umoja. Kwa mfano mwenzetu amepata matatizo, ya tunaenda kumsaidia. Ya, kwa sababu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, tumesoma naye kwa sababu yani kuna changamoto nyingi tumepitia nayo, kwa hiyo ashakuwa ndugu yetu, ashakuwa rafiki yetu. Kwa Kwa hiyo akiwa na tatizo tunaenda kumsaidia, akiwa na jambo fulani ambao amekwama sisi tunaenda kumsaidia.
Right.
Ndio.
Twende kwa katibu mkuu. Tumeweza kushuhudia magrupu mengi yanakuja na yanahidi mambo mengi, lakini kadri siku inavyokwenda ndio yanaenda yanapotea. Labda tutarajie hili grupu ni vitu gani ambavyo vya tofauti ambavyo linakuja nalo ambavyo hatuzoei kwenye magrupu mengine?
Ya, unajua kwanza mtu akiwa na juhudi ya kufanya kitu fulani, lazima awe na nani, awe na malengo ya kitu fulani. Kwa hiyo sisi pia na mimi tuna malengo, japokuwa bado tupo wachanga sana kuna hizi, I mean, kuna hii process bado sisi ndo tumeanza tuseme. Ila mimi na mimi mambo mazuri yatakuja mbeleni. Ya, umoja ndo kila kitu, umoja ndo kila kitu. Yeah.
Tumeshuhudia kwa vijana ambao tuweza kuwaona hapa ni kuna baadhi, kuna wengine ambao wana mwili mkubwa zaidi yenu, lakini kwa nini nyie mliamua muwe viongozi? Kwa nini mlifanya mbinu gani ili muweze kuteuliwa muwe viongozi?
Ya, unajua mi labda niseme tu kitu kimoja. Unajua age sio kwamba ndio itamtofautisha labda mtu awe kiongozi. Umri sio kwamba eti ndio kigezo cha mtu kuwa kiongozi. Unajua mtu ambaye ni kiongozi ni mtu ambaye ana kwanza amependwa na watu, amechaguliwa na watu na pia ana uwezo wa kuongoza kitu fulani, ndio maana ameitwa kiongozi. Ya, kitu kama hicho.
Kwa maandalizi yenu ni kitu gani ambacho kimeenda tofauti na ambavyo mlikuwa mmeweza kuandaa?
Mi niseme kwamba everything, yani kila kitu kipo sawa, yani kipo kamili, japokuwa huwezi kusema kwamba ndio kimekamilika kila kitu kamili, ila mambo yote yameenda vizuri kama tulivyopanga kabisa. Ya, hivyo.
Hakuna kilichoenda tofauti.
Sina uhakika.
Hauna uhakika.
Maana mambo yote yameenda fresh kabisa.
Alright. Kiongozi, ni kitu gani ambacho unatamani kwamba labda kikao kijacho au sherehe ijayo kiweze kuboreka zaidi ya hiki hapa?
Ya, kwa sababu maboresho tunahitaji yawe makubwa sana, kwa sababu hii sherehe ya maboresho ya kuwa makubwa sana kihivyo, kwa ndo bado tumeanza, kwa ndo bado yani tunajitafuta, lakini na sherehe ijayo maboresho yatakuwa makubwa sana zaidi ya haya kwenye sherehe.
Okay.
Yeah.
Vitu vyote ambavyo tumeweza kuona hapo umechangiza ninyi kama ninyi au kuna mtu ambaye ameweza kuunga mkono?
Ya, kwenye hii sherehe tumechangiza kwanza sisi kwanza, kwa sababu kwanza kwenye mchango wetu wa mawazo umechangia pia na mchango wetu wa pesa pia. Ya, kama kamati umetumika sana. Lakini kuna ndugu yetu ambaye yuko mbele huko, ya yuko nchi ya tatu, anaitwa Shabani. Ya, ndo amechangia na yeye mchango mkubwa sana kwenye hili swala.
Vipi, una lipi la kuambia watu wote ambao wamewezesha, watu ambao wameweza kufika kwenye tukio hili na watu pia ambao wamewezesha mpaka sherehe hapa ikaweza kuwepo?
Ya, kwanza cha kwanza ambao wamewezesha mpaka sherehe kuwepo, kwanza tunawashukuru sana kwa mchango wao. Ya, na wote waliokuwepo kwanza tunawaambia wazidi kuwepo na wazidi kuwa pamoja nasi, kwa sababu mambo mazuri yanakuja, hatutawaachilia kwa sababu huu ni umoja ambao tunahitaji kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Ya.
Big up sana kwa kazi ambayo umeweza kuifanya.
Asante sana.
Tuende kwa upande wa pili. Vipi, una lipi la kuambia wanaotutazama na pia ambao wanatamani kujua kidogo maendeleo ya kundi litaweza kuishia wapi?
Ya, labda tu niseme shukrani sana kwa ambao wanatutazama mpaka muda huu. Mimi nimefurahi sana kwa uwepo wao. Unajua umoja ndio nguvu siku zote, wanasemaga umoja ndio nguvu, na kwamba sisi ndio bado tumeanza hichi kitu, natamani pia kifike mbali sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wao, natamani pia yani wazidi kuja kama walivyokuja siku ya leo, mambo yatakuwa mazuri mbeleni, naamini hicho.
Alright. Guys, hapa tulikuwa na Mr. Sangboy ambaye ndo kiongozi mkuu wa grupu hili na tulikuwa na Richard ambaye pia ndo kiongozi ambaye unaweza kusema kwamba yeye ndo katibu mkuu afu huyu hapa ndo mwenyekiti. Yes. Yaani huyu hapa ndo mwenyekiti kabisa. Wameweza kueleza mambo mengi, wanatamani grupu lenu au grupu lao liweze kufika mbele zaidi. Kikubwa ni support yenu, haijalishi wewe unatokea sehemu gani nini, lakini wanahitaji mkono wako ili mambo yazidi kusonga mbele zaidi. Mimi naitwa Official Memorize _255 ndiyo jina langu na hii hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.